Usiogope.
Amini tu.
Kwa majina naitwa Ambrose Alphonse Sumbali, natokea mkoa wa Dodoma.
Ndio.
Mtume, mimi nilianza kuiamini madhabahu hii baada ya mama yangu kipenzi kabisa aliyekuwa akiugua moyo takribani miaka miwili, ambapo kila mwezi alikuwa lazima aende kliniki Dodoma pale Mkapa Hospital, ambapo alikuwa anatumia kuanzia 800,000 mpaka milioni 1 kwa mwezi.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Lakini ilifika hatua yeye mwenyewe binafsi akaamua kuvitelekeza vidonge na kuanza kutumia maji na mafuta, mtume, ambapo alipona kabisa.
Aha. Mama yako
Mama yangu mzazi amepona kabisa, mtume, na yeye ndiye aliyenileta hapa.
amepona. Pigia Yesu makofi. Aha.
Lakini pia mtume, baada ya kuanza kuamini, nilianza kujiungamanisha na kipindi cha Operation Komboa Familia, ambapo nilikuwa na mwaga maji kila jioni muda wa ibada na kutumia mafuta ya upako.
Aha. Ndio. Aha.
Hakika mtume, nilifunguliwa. Nyumbani kwangu alitokea kenge, mahala ambapo huwezi ukategemea kabisa kukipata kiumbe cha namna hiyo, kwa sababu kenge, mtume, baada ya kumwagia maji na mafuta, kenge aliyekuwa ana hasira kali, mtume, ukimsogelea akiona umebeba maji au mafuta ni vita.
Ndio. Ndio. Kenge. Kenge.
Kenge. Lakini matone mawili tu yalitosha kumfanya akalegea kabisa, mtume, ndipo tukafanikiwa kumuua.
Pigia Yesu makofi.
Lakini mwezi wa 12 mtume ulikuja pale Dodoma, na hili ndo kubwa kuliko kwangu mtume, ambapo niliandika maombi 12 mtume, na kwenye maombi hayo niliandika niweze kupata kazi mtume.
Ndio. Ndio.
Nilipata taarifa kutoka kwa rafiki yangu kwamba kuna kampuni inatafuta watu wa kwenda kufanya kazi nchini Denmark.
Aha.
Ndipo nilikwenda kuhudhuria interview iliyokuwa inahitaji watu wawili tu mtume, ambapo nilipita kwa kishindo kabisa mtume.
Ndio.
Hakika nilifurahi sana.
Ulifurahi.
Na hivi mtume, nimekuja hapa mbele, hii bahasha hapa ina visa ya kuondoka muda wowote kuanzia sasa, na ina permit ambacho ndo kibali cha kufanya kazi nchini Denmark.
Ndio. Aha. Pigia Yesu makofi.
Hivi hapa mtume, nimevileta mbele yako.
Njoo hapa. Amepata kazi nchini Denmark, nje ya Afrika. Yeyote uliyekuja leo unasema nilikuwa nataka kazi, umeshapata kazi.
Whoever came today, you say you want a job already, you have a job.
Tayari milango yako imefunguka.
Already your doors are open.
Kazi zitakukimbilia kila mahali.
Jobs will run to you and come to you everywhere.
Umefurahi?
Nimefurahi sana mtume.
Amen. Uwe na amani. Ninabariki vibali hivi na nabariki passport yako, nabariki safari yako. Nenda, utafanikiwa na utakuwa mtu mkuu. Utamiliki malango ya adui zako. I bless you. Amen. Nenda ukafanikiwe.